Wa shule za umma na binafsi na hata shule za watu wenye mahitaji maalum ili kutoa mafunzo kwa wanafunzi wa kikundi cha kwanza cha CBC wa gredi ya 9 kuanzia tarehe 9 Januari mwaka ujao. Katika kongamano la kuwahamasisha walimu wakuu wa shule za msingi jijini Mombasa, mkurugenzi katika tume hii ametoa wito kwa Bunge la Kitaifa kutoa fedha zaidi ili kutekeleza na kufanikisha mpango huu. Aidha, walimu zaidi wamehakikishiwa kuajiriwa mwaka huu kabla ya shule kufunguliwa muhula wa kwanza mwaka wa 2025.
2030 agenda.
Retooling of teachers, we have gotten 1 billion from Parliament to retool 70,000 teachers from both public and private schools, including SNE institutions, before schools open in January. Already the Commission has retooled 60,642 grade 7 and grade 8 teachers in 2023, early this year.
We know we are in hard economic times, but the government's agenda is to have a motivated teacher in a classroom, and therefore we shall try our best to look on how to avail the funds. Recently, the government was confirming 46,000 teachers, interns. They have also employed 20,000 interns. We have given 1 billion for promotion of teachers. This government is a government that is pro-teachers. They really want to make sure that the teaching service is robust, motivated, and moving forward.
Na shirika la Umoja wa Mataifa la maendeleo ya viwanda.